Mganga najitafuta, nishajipata sasa.
Mm.
Nakuja mganga ananiambia, usije mchana, itabidi uje usiku. Kwanza kabla tujaanza tiba kwanza nataka kwanza mimi mwenyewe nataka nikublind. Nikafikiria nikasema nishai kusikiaga story kwa watu.
Mm.
Kuna waganga wanataka kuweka dawa kwa kutumia yeye na wewe, ni mkutane kimwili ndio dawa ifanyaje? Yeah, nikafikiria nikasema mimi kwangu I don't care, ngoja tu mimi hapa nalala, aniingize hiyo dawa. Nachotaka tu mimi mambo yangu afanyaje yaende.
Yaende.
Mimi sikupinga, sikuogopa, sikufanya kitu chochote. Nikavua, lala, nikalala. Sasa cha kushangaza hataki kuingiza dawa mbele, anataka kuingiza mganga dawa wapi? Nyuma. Ndio nikaona kumbe huyu msenge sio mganga. Unavyosikia mimi story kwamba dawa itaingizwa mbele mtu nini mambo mengi.
Mm.
Yeye anataka sasa nisiingize sio mbele tena.
Mm.
Nyuma ndo nikishaingiza nyuma huko ndo nasema na kulungwa. Yaani wakulungwa waseme nao kwenye makalio yangu ndo wanasema. Nikamwangalia yule mganga. Sasa akili na haikuwa kwa mganga.
E bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe, naweza nikasema kwanza usubscribe ili uweze kupata taarifa zetu suni zitakapokuwa hewani. Mambo yamekuwa ni mengi kama wanavyosema, ila muda ni mchache. Lakini leo hii unayemwona mbele yako ni mwanadada, ataenda kutupa kisa kizuri kabisa. Kama mnavyoona, ana jicho nzuri kama la makungu ya taifa, kama mnavyomuona hapo. Basi nakukumbusha tena, kama hujasubscribe hutoweza kufahamu chochote juu ya dada. Dada ana visa vingi sana na vizuri. Kwa leo hii tumemtembelea nyumbani kwake ukapate stori hizi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Sasa siku nyingi sana.
Vizuri tu.
Mbona umepoa sana, shida ni nini?
Hamna kawaida.
Okay, tuliambia kwamba ulishawahi kwenda kwa mganga na mganga huyo alitoa masharti ambayo hata wewe mwenyewe ulianza kushangazwa. Labda unaweza ukaanza kupigisha kwanza stori, safari ya kwa mganga ilikuwaje? Uliweza kukutana naye vipi? Au fikra zipi zilikupelekea sasa bwana naanza kutafuta mtaalamu mganga, kama Dulla Makabila na mganga wake pia. Ilikuwaje kwaje hapo?
Yote haya shida zikuhangaika ndio tunakuja kuvaba kwa watu waongo.
Ndio.
Mimi ni msanii naigiza.
Ndio.
Sisi wasanii chipukizi chipukizi hawa. Haya, tunakaa makambi, tunazurura makambi tofauti tofauti. Kuna kambi moja nilienda.
Ndio.
Hiyo kambi ina wasanii wakubwa nini. Yaani unajikuta kupewa ile, yaani kupewa cast, yani ucheze, kupewa nini, labda ushuti, unakuta ushuti, unajua ile. Haya, kuna wenzangu wakasema, huwezi kuja kambi tu hivi hivi bila hata kujikinga, unabidi ujikinge.
Ndio.
Uende hata unaweza kunyota labda imefanyaje imefifia.
Ndio.
Uweza unaonekana wewe umependeza mzuri, kumbe watu wanakufanyaje hawakuoni.
Ndio.
Haya, basi mimi nitakupeleka, tuna mganga wangu yupo wapi sijui sawa. Tukatafuta nauli tukaenda hadi kwa mganga.
Subiri kwanza. Yaani hapo ambaye alikushauri kwenda kwa huyo mganga ni nani labda kwako?
Ni rafiki yangu.
Ndo ambaye naye alikwambia bwana lazima ufike hiyo sehemu. Je, na yeye sasa kashakuwa msanii mkubwa au bado?
Yaani yeye msanii, sio msanii mkubwa, ila watu wanamjua. Yeye sio kusema ndo msanii mkubwa, a. Yeye mwenzangu kazi anapata, anaitwa huku, anaitwa huku, anaitwa huku.
Kwa hiyo ukawa unakosa kabisa hiyo nafasi kwamba mimi mwenyewe nahitaji kufanya ni ufanye ufike hizo sehemu, ukawa unakosa kabisa.
Nikawa nakosa.
Kwa hiyo hapo ndo maamuzi ya kwanza kabisa ukaona ni heri uende sasa kwa mtaalamu.
Nikaona ili tu tuende, tafuta hela. Haya, tukatafuta tena tu akatuangalia kama kutakuwa kuna tiba, tutafanya tutarudi tena.
Na kabla hapo ulituambia kwamba kuna mganga ambaye wa kwanza uliwahi kukutana naye, huyo si wa Instagram, si wa Facebook, wa Twitter. Atupitishe hapo kidogo, ilikuwaje na kwa huyo sasa kabla mjaenda kwa huyo mtaalamu mkubwa mwingine?
Huyo mganga wa mtandao nilikutana naye, alituma aka ile watu wanavyoangalia vile video tumkombozi si nini na nini nini. Namba si zinaandikwa?
Ndio.
Nikachukua zile namba nikamtafuta. Kuna wale walio tuseme wote waono sasa hivi hamna waganga sasa hivi, yani wachache. Wengi matapeli. Unaweza mimi nikajifunza uganga na nikaongopa na watu wakaja, unajua ile. Nikakutana naye yule mganga ananiambia niende wapi huko, sijui Bagamoyo ndani ndani huko, nikaenda.
Na huyo labda alikwambia kabla mjafika huyo wa Facebook kwamba ukatoe shilingi ngapi, yani uwe nayo shilingi ngapi mkononi?
Huyo hakuniambia, aliniambia tu niende. Nikafika kule akaniambia nimpe 700,000. Nikawa sina, nikaondoka. Kwa hiyo tulishiana hivyo tu.
Hakuna labda chochote alikwambia au alikwambia tu inabidi utoe hiyo 700,000 kabla hajatoa masharti yoyote?
Sijui nyota yako imezimwa, sijui una nini, yaani maelezo mengi. Yaani hapa tiba zote kama 700,000, tafuta 700,000 tuanze tiba. Mimi sikuwa na ile hela, ndo nikaondoka. Kuna baadaye mtu akaja kuniambia waganga Facebook hao waongo, ndo rafiki yangu sasa. Ndo tuende kwa mganga wangu huyo, wewe ni ndo kiboko. Yaani wewe kupa dawa tukienda tu sehemu kushoot, yani wewe watu mambo oya oya. Tukampigia, nikasema mpigie simu, sasa tunatupa nauli hadi huko.
Ndio.
Alafu mwisho siku kumbe na huyo mtu ana nini, anataka hela nyingi.
Ndio.
Kampigia simu nikaongea naye. Yaani kweli duniani kuna watu waongo. Kwanza huyo mtu sasa mtu fulani, akani jina nikasha download jina langu akalijua, akasema huyu mganga. Tuende. Tukajitafuta, mimi nikatafuta kama 70,000 hivi. Mwenzangu nikamlipia nauli na mimi tukafika hadi kwa
Yaani ukiamini kwamba 70,000 ni nauli au ndo ya kwenda ili ukatibiwe, uliamini hiyo?
nauli na vitu vya kwenda kuangaliwa, yani hapo sijapigia kwenye tiba. Yaani nimepigia tu nauli mimi na rafiki yangu, kufika pale atakwambia kuangalie, yani nione tatizo nini ndo nianze nini tiba.
Sawa. Yes. Sasa hapo mnaanza safari ya kwenda kwa mganga. Labda kwa kipindi hicho ulikuwa unakaa hivyo hivyo peke yako au ulikuwa umeolewa?
Peke yangu. Tukatoka siku tukaenda kama siku ya Jumanne mpaka kwa mganga. Kufika pale mganga aliponiona tunaona shetani nilipopanda. Huyu ana minoksi, huyu nyota yake imefanyaje, sijui huyu kuna watu wamemkalia, yani maelezo mengi mengi mengi.
Ndio.
Anatakiwa uwafungulie kwanza, huyu unaonekana ni huyo ukiacha na mambo sasa hivi angekuwa boss, angekuwa mtu maarufu. Huyu msingkusema unatembelea gari wewe, nimejazwa nimejazwa nimejazika, yani kiufupi. Nikamwona mganga si ndo huyu.
Mganga sasa si ndio huyu sasa, yani kwamba sasa kweli hapo unaona kabisa umaarufu huu hapa sasa.
Kuna vitu vingine yani waganga bwana download vitu vingine anaongea kama vipo humo, yani kama vya kweli yani. Ndio maana ndio maana kaamini kwamba huyu kweli nini?
Kama ulishawahi kuvipitia vile.
Huyu kweli mganga.
Ndio.
Kweli nikamwambia rafiki yangu safari unaita hii mwenzangu hapa kwenyewe. Kachukua namba za mganga, basi mimi nitakuja. Tukamaliza kama 45,000 hivi. Na vitu vingine vikabaki. Basi mimi nitakuja. Tafuta hela nusu njoo kufanyie tiba. Ukimaliza hapo ukifanikiwa, nikasema huyu kweli mganga. Hadi ananiambia tu hela nusu ya vifaa.
Ya vifaa tu.
Nikaona huyu kweli nini? Huyu mganga.
Mganga.
Nikarudi nyumbani nikajichanga changa kama yaani kama wiki ile hela nikaipata.
Hebu bwana wewe ambaye hujasubscribe, kwamba kumbuka kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zinapokuwa hewani. Unaona kwamba hapo tayari ameshafika kwa mganga, umeshaelezwa, ameelezwa shida zake, sasa amerudi nyumbani kujichanga, aitafute pesa aende sasa. Naomba usikilize kwa makini mambo yalivyokuwa. Yaani utajua, utafunzwa kitu. Hapo sasa ikawaje sasa?
Sikuona jitahada nikampigia nini, yani inaonekana mtu fulani hivi ingawa sawa mzuri, si una shape ila nataka nikufanye yani ajifanya ndio kama ndio India pale, sijui akanifanya sijui akanifanyaje, yani sijamuelewa.
Yaani ina maana mganga alianza kudata na shape lako. Shape kweli unalo, ina maana mganga alianza kudata sasa.
Akasema nikuje kutengeneza shape uni, yani muonekano kwanza, yani muonekano wangu uweke sawa kwanza.
Akushape. Ndio.
Unaona? Nikamwambia sawa, nije saa ngapi? Njoo kama yani saa 6 uje. Yaani huko mpaka hapa ufike saa 6.
Ndio.
Nikamwambia sawa, mimi nimefika usiku, nikachukua boda boda. Boda boda yangu nikamlipa mpaka hiyo sehemu. Kufika huko tiba tukaanza kama saa 8.
Ina maana tena hapo sasa ulienda na bodaboda sasa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Boda boda amefika akaniacha.
Kwani haikuwa mbali sana, mimi nikajua labda ni mkoa hadi mkoa.
Mbali. Sehemu ya pikipiki hata 15,000.
Na hapo mpo kwenye pikipiki tu.
Kwenye pikipiki.
Oh, okay, sawa, ulivyorudi huko?
Akaniambia tiba tunaenda kufanya makaburini, sio na nini, nikamwambia sawa. Baada ya kufukula akasema tiba tena hatufanye makaburini, tutafanya nje ya Kikilinge, tutafanya hapo tiba usiku. Unaona sababu makaburini sio na nini.
Subiri kwanza. Hapo mpo makaburini, akakwambia nataka mfanye makaburini, akasema imeshindikana. Sasa saizi inabidi mfanye kwenye kilinge. Kwenye kilinge ina maana mpo wawili tu, wewe na yeye.
Yale hapo kwenye kilinge kuna wafanyakazi wake wanaofunza uganga. Akaona ndani yani hapafai, akasema tutoke nje ya kile kilinge, kwa pembeni kuna majani, ndio tukaenda kufanyia ile dawa nini hapo kwenye majani.
Ukapate dawa.
Tukatoka na hapo hadi pale kwenye majani, akachukua shuka, yani hajachukua sana nguo nyeusi au nyekundu ile, akachukua shuka lake la Kimasai katandika. Akasema sasa hapa natakiwa nikuwekee dawa, yani hizi dawa natakiwa nikuwekee ni kwanza mwenyewe tu, kwanza mtu akikuona anasema fanyaje, astuke kwanza.
Subiri kwanza. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama unahisi labda una shida utasema basi dada akupeleke kwa mganga, ila mimi sijasema kwamba uende kwa mganga, namaanisha tu. Kwa hiyo hapo sasa unaambiwa anataka apewe dawa. Hatujajua sasa kwenye dawa alivuliwa nguo au ilikuwaje. Wewe kikubwa sikiliza, utaelewa mwanzo mwisho. Ehe, hapo ikawaje sasa?
Basi ndo akaniambia sasa hapa takiwa dawa mimi niwe sina nguo na wewe hauna nguo. Inabidi dawa nipake kwenye maumbile yangu.
Subiri kwanza. Ina maana anataka apake dawa kwenye mwili wako afu mkiwa hamna nguo. Yaani watupu, ina maana uchi wa mnyama.
Yeye akiwa uchi na mimi nikiwa uchi.
Ehe.
Nikafikiria nikasema nishai kusikiaga story kwa watu. Kuna waganga wanataka kuweka dawa kwa kutumia yeye na wewe, yani mkutane kimwili ndio dawa ifanyaje iingie.
Kwani hao waganga yani hakuna namna nyingine ya kuingiza hiyo dawa mpaka wamkutane kimwili?
Yaani sijajua kama hakuna namna nyingine au mwenyewe kukunipa labda niingize haiwezekani, sio nitakuingia hadi tumboni.
Aha, yani hapo ulikuwa unasikia tu kwamba hizo story kwamba kuna waganga wao wanafanya hivyo. Ila sasa siku hiyo ndio unaenda sasa.
Nishe kusikiaga hizo story kwamba wapo waganga ambao wanataka kuingiza dawa kwa design hiyo. Ila mimi binafsi sikuwahi kufanyaje kuonana nao.
Ndio.
Nikafikiria nikasema mimi kwangu I don't care. Ngoja tu mimi hapa nalala aniingize hiyo dawa. Nachotaka tu mimi mambo yangu afanyaje yaende.
Yaende.
Mimi sikupinga, sikuogopa, sikufanya kitu chochote. Vua.
Hapo sasa unanyemelea ustaa, yani unataka kwamba uje uwe star mkubwa.
Unaona, vua nikavua, lala nikalala. Sasa cha kushangaza hataki kuingiza dawa mbele, anataka kuingiza mganga dawa wapi? Nyuma. Ndio nikaona kumbe huyu msenge sio mganga, unaona?
Ah, yes. Umeona sasa huyo mganga ilivyokuwa eh? Umeona kwamba hakuwa tena ni mganga bali alikuwa ni mgese kama alivyosema dadangu hapo kwamba aliamua tu amtukane hapo hapo na amemshushia kweli kwamba kile kinyongo kilichokuwa moyoni. Akasema kwamba dai inatakiwa aingize tena sehemu nyingine.
Sio tena mbele kama watu unavyosikia mimi story kwamba dawa itaingizwa mbele mtu nini mambo mengi. Yeye anataka sasa nisiingize sio mbele tena. Nyuma ndo nikishaingiza nyuma huko ndo nasema na kulungwa. Yaani wakulungwa waseme nao kwenye makalio yangu ndo anasema. Nikamwangalia yule mganga. Sasa akili na haikuwa kwa mganga. Akili inakuwa saizi usiku huu unapogoma na poli gani niondoke. Unanielewa eh? Aya, nikamwangalia yule mganga, nikamwambia mganga hebu rudia tena. Au uniamini au?
Akarudia tena.
Nikamwambia mganga, hivyo mimi unaniamini? Tunaaminiana kabisa, wewe unataka kabisa vitu ambavyo haviwezekani unataka viwezekane. Unaona, kama mimi sifanyaje? Mimi siwezi mambo unayotaka. Akasema hapo utaweza. Nikamwambia siwezi. Akaniambia utaweza, naita hata vijana wangu kama unaogopa. Yaani akajua siwezi sababu ya uoga, sijui. Naita vijana wangu watakusaidia kushika nini, mbona simple tu. Unaona? Mganga bado atoe dawa akatoa kichupa cha mafuta. Unaona?
Bwana mganga, umesikia kwamba baada ya atoe dawa akaanza kwanza kutoa chupa ya mafuta. Je, maybe huwezi jua. Hapo alitoa chupa ulikuwa unaelewa kwamba ya mafuta tu, si mlikuwa mna dawa lakini.
Dawa zipo, dawa zimetuzunguka vivyungu kibao tu. Akasema napaka mafuta afu ndo natia na dawa kwa juu. Kwa mafuta kujumlisha dawa haitouma, usijali nini, yani wewe ukitoka tu uwe kwenye daladala au mtoto mkubwa, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kila mtu anakufikiria wewe.
Ndio.
Yaani ukitoka na hapa wewe utakuwa suni na nini, maneno mengi. Nikamwambia wewe mganga, sikiliza. Mimi gusta basi. Huo umaarufu unaotafuta mimi basi.
Siutaki.
Unanielewa?
Ndio.
Nikitaka mimi mambo hayo mimi hapa sasa nisingefanyaje, nisingefika. Kama umefikia huko mimi basi.
Sasa mnajibizana hivyo ni usiku, hauogopi sana? Kumbuka mganga ana walinzi pia.
Hapo tena huwezi kuogopa. Ukiogopa sasa ndio utafanywa.
Ah, eh.
Unaona? Haya, mimi tena ikabidi nichukue simu nimpigie mwenzangu. Mwenzangu simu inaita, haipokei, kashalala. Simu inaita, hapokei. Simu nikampigia hapokei. Itabidi tena nimpigie tena ndugu yangu mwingine ambao hakujua ile safari nafanyaje nayoenda. Nikamwambia ndugu yangu, hiyo ndugu yangu akapokea. Nilimwambia nikuja kwa mganga. Unaona? Kuna moja mbili tatu na mganga alipofika huku tena anataka kitu fulani. Nikasema wewe sio mganga, wewe mfiraji, fanya ufanyaje? Fanya urudi.
Okay. Urudi. Ndio kwamba huyo ni kafili tu. Yes.
Nikasema sasa usiku huu saa 8 hii narudije?
Ndio.
Na mganga shajizatiti kwamba huku kule siwezi kufanya, siwezi kutoboa. Kaambia basi kama hutaki, sawa, unaweza kufanyaje? Unaweza ukaenda. Mimi nachukua nguo zangu, navaa, kila nikienda barabara sikuti.
Mpaka kukakucha.
Ulituambia pia kwamba usiku vijana pia walianza tena kukunyemelea ambao ni wafanyakazi wake. Ilikuwaje hapo, ulijikinga vipi sasa?
Ikabidi tu niondoke. Yeye mganga ananiforce basi nilale mule kilingeni, asubuhi ndo nifanyaje? Niondoke.
Niondoke.
Na mimi nikasema kwa kilingeni siwezi, umenishinda wewe mmoja nje. Nikiingia humo ndani mkisema ndo mnibane. Na pale hamna kwa na sehemu kama hizo za waganga huwezi kuta mganga pembeni yake nyumba.
Si ndo kabisa eh.
Mganga hapa nyumba kama watu wa 15 kwa 20.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Basi nikaamua tu niondoke, ila kila nikizungurula kwa usiku ile njia sizifanyaje?
So,
Sizioni. Na kuja kukuta mganga tena mganga huyo hivyo kwa mshenzi. Bwana anakufuata kwa miujiza ndio kweli mganga. Anakutumia message na ingia message ndwi. Njoo ulale saizi usiku. Njoo ulale saizi usiku. Sizijibu, nikasema hapa kurudi sifanyaje? Mimi sirudi.
Ndio.
Nikazurura mpaka kuna kucha. Kuna kucha sasa ndo nikafanyaje? Nikaona njia hapo ndo kwenda kutafuta usafiri kurudi. Yaani ndo kurudi kumhadisia rafiki yangu, rafiki yangu mwenyewe akafanyaje? Akachoka. Nikasema sasa hivi hakuna nini? Waganga sasa hivi mwashenzi, waganga matapeli.
Lakini uone kwamba kuna wenzenu mastaa saizi, wewe utasemaje ni matapeli? Nasikia nao wanaenda kwa waganga.
Kila mtu anaenda, kila mtu ana imani yake. Maana sasa wenyewe wanaenda kwa waganga nini, ila sio kwa mganga kusema mpaka umpe matako ndo utoke, ndo utoboe.
Huyo sio mganga.
Huyo sio mganga.
Kwa hao wanakuwa ni matapeli kama matapeli wengine.
Kama matapeli, yani mambo kama baba akisema producer kwamba ngoja mtoto kitamaa kwamba anaweza kaniweka kwenye kazi. Labda nini lakini mganga akinipa dawa za uongo.
Kwa hiyo kama leo producer angesema labda ufanye hivyo umpe tako, ungekubali?
Yaani ndo nikimfikiria kwa sababu producer anaweza kanisogeza, lakini sio mganga. Mganga hata kamera haijui. Ananiambia nipime matako yangu. Kwa waganga sasa hivi waongo, na waganga wa matapeli wanafanya watu wasiamini mambo ya nini ya uganga.
Ya
Ndio maana sasa hivi unakuta wanakimbizana kwenye manabii huko wapi.
kwa Mwamposa.
Waganga siku hizi wanakuwa waongo. Mganga unafika pale, mganga anataka matako, mganga wewe.
Au sio mganga.
Sasa ingekuja tu dada mimi nikuelewa nini tunafanyaje, lakini ajifanyia waganga wengine sio waganga.
Kwa hiyo sikia sasa, angekuja light sasa ndio huyo mganga angekuja, bwana tuelewane tu kama 5,000 5,000 10,000 10,000 10,000 20 20, ungekubali?
Ndio wasingetumia kwa uganga kwa sababu wanachafua nini waganga wa kweli. Angenifuata ile direct na nguo zake, kwani waganga mchana si wanavaa nguo za kawaida?
Eh. Ndio.
Angevaa nguo zake ndio angenifuata, bwana kuna 1 2 3. Lakini sio anatumia kazi yake ndio kuwafanya watu vile. Anakuwa anajaribia kazi.
Bado mimi swali langu hujajibu. Angekuja live ungekubali ungekataa?
Ndio ningemwangalia na huyu ni wa kumkubali. Kila mwanaume unamkubali. Kuna mwanaume mwingine unamwangalia huyu ni mkubali au ni mkatae.
Au ni mkatae?
Huyu anastahili kupewa matako, huyu hastahili. Wapo wanaume watu wa hivyo. Kwa mwenyewe sasa ningemwangalia mganga ananifaa au anifai. Na hata vivyo angenifaa pale pale kule kule ugangani ningempa.
Sasa kwa kule hakukufaa kivipi sasa
Kwa sababu na siku yani kichonifanya pia nimkatae kufuata, sikufuata kile nilichokifuata na alichokuwa ananiambia ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kaona hapa hamna nini?
tofauti uganga?
Hamna uganga. Mbona sina wengi hadi wadangaji wenzetu wanaudanga, wanahangaika, wanatafuta riziki. Mbona kwa waganga wanazurura? Na waganga wanakiona kabisa huyu dada anataka madanga, huyu dada huyu malaya huyu, anaanza kumfanya mwenyewe. Ndio anampa dawa anaondoka. Waganga mbona tunajua wapo?
Ina maana hao waganga na wakikufanya pia unaweza kupata kweli madanga mengi.
Watu wanadai wanafanyaje? Wanapata mambo yao yanakuwa oya oya, lakini hapo kasha kwanza kukuzindua mwenyewe mganga. Mganga anakuzindua hapo, anakupa dawa, mwingine anakupa dawa za kweli ingawa shenzi. Anakupa dawa ya kweli unaondoka. Mwingine anaweza ndo akakulala, dawa sikupe kwa akakuchumia mijani hata kisabu akatwanga akakutia kwenye chupa. Kila ukikoga unanuka riziki za 100 100, unanukia riziki za 100 100. Wapo kakaangu watu kama hao. Kwa sasa hivi waganga wachache, waganga wengi sasa hivi nini? Waongo.
Uongo.
Atakuchumia mwarobaini unapita unanuka mavi we. Upati riziki. Ndio mimi kichonikuta. Yaani mimi sio ninaoga mavi mavi kila napopita saa hizi.
Eh.
Naona kama mavi yani na yani sipati hata buku. Mwanzo nilikuwa napata 100 200, sasa hivi sipati. Ndio maana kwamba siku hizi hamna nini? Waganga. Waganga sasa hivi wapunguze utapeli. Ujijue wewe mganga kama unatafuta wanawake, ingia kwenye mitandao, wanawake mbona sasa hivi wengi? Hadi mabarabarani wanasimama sasa hivi. Hadi wewe mtu ukaongope usiku wa manane nje afuta ndo kulalana nje mambo hayo. Siku hizi gesi hadi za 5,000.
Kwa kumbe kuna waganga hao kazi yao ni hivyo tu, anajifanya mganga, kumbe yeye kazi yake ni kuchukua vitoto vidogo vidogo vikija pale, bwana mimi na kwani yeye alikuwa na makamo labda umri gani?
So kusema mkaka sio mdogo sana, sio hata mkubwa sana, wa kawaida, no size. Kama wewe.
Kama mimi? Na alikuwa mganga? Mtazamaji, mimi hapa nina miaka bado michache tu, yani saizi kama saizi nina miaka 19, hata nani yani kwamba nini ila wanaita nini, kubali nimebale mwaka juzi. Kwa hiyo alikuwa bado mdogo sana. Sasa wewe ulikubalije na wewe unaona mbona kiki kitoto kidogo, au uliamini kwamba ni mganga?
Mbona kuna waganga hadi watoto, mtu kazaliwa na ana uganga wake, mtu kazaliwa na kabidhi mikoba yake. Unanielewa, mtu mvulana mdogo tu ana miaka 10, mwingine ukienda kutibiwa watu wote unakuta tutika huko. Mbona hapo tu kama hivyo wadogo mtu nini ana kweli anatibia. Ndio maana nakwambia sasa hivi waganga sasa hivi wachache. Yaani kukutana na mganga hasa kabisa umeza na shida zako kusaidia mambo yako yamefanikiwa. Yaani mtu shukuru Mungu. Lakini sisi tunahangaika hangaika muda mwingine tunadondokea pua, tunakutana na watu washenzi wanajifanya wao waganga.
E bwana, wewe unanitazama, naomba usubscribe kwanza kwa sababu naendelea hapa ili uende kupata visa kamili sasa waganga jinsi gani walivyomshurutisha hapa dada yetu hapo sasa. Kwa hiyo ulivyorudi sasa ulianza kufanya mishe gani sasa? Uliachana kabisa na kuigiza au ilikuwa?
Nilivyorudi sasa nikasema leo sasa nirudi tena nini kambi. Ndio nilipo mambo yetu ya kuigiza nilivyorudi sasa bora pale nilipokuwa nimekaa kwa wiki unaweza ukapata ukashuta hata mara mbili mara tatu. Nilivyoenda unakaa mwezi mzima kazi yako kupika kwa vyombo kula. Hata mtu anakuambia wewe chukua kamera twende tukashuti. Hakuna. Ngaona saizi kwanza nipumzike, nitafute hela saizi. Nikisema nitafute ustaa bwana, ndio maana tunasema ukitaka ustaa kwanza uwe na hela. Unanielewa?
Ndio.
Una hela hata hela kumpa mganga una mganga, ndio maana mwenyewe nataka kula leo mwenyewe. Kwa sasa hivi mwenyewe nafanya tu nafanya biashara zangu zingine. Kama Mungu aliniandikia nitatoka nitatoboa tu. Ila sasa hivi naangalia biashara.
Biashara. Biashara.